Naliona nyota njema ikiibuka kutoka mji wa Tarime. Nisikize kwa makini sana. Na kusimama imara kwa ajili ya maandalizi yajayo. Nikasikia sauti za watu wakiimba kwa sauti na kusema, John Heche. Tunamfahamu huyo mtu? Ehe. Nalisikia watu wakiimba na kutaja hilo jina kwa sauti kubwa, John Heche, John Heche, John Heche. Bwana anasema, ninakwenda kumwinua mtumishi huyu wangu, ingawa anaonekana kusimama nje ya mfumo unaotawala nchi Tanzania, lakini msimguse, mwacheni wala msimpinge, maana nimempa mimi hiyo pembe ya utawala, na kama mtajaribu kumpinga, patatokea shida kubwa itakayoambatana na kukosekana kwa amani kati ya Kenya, Tanzania na nchi jirani. Aliye na masikio na asikie.
Bana, umemsikia hapo, huyu ni Prophet Edmond ambaye ni miongoni mwa wanabii au watu ambao wanatoa nabii mbalimbali sana ambazo mpaka sasa hivi zimezaa vitu vingi sana. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, alizungumzia pia lile swala la mtu ambaye angeenda, mjumbe mmoja ambaye angeenda Dodoma kwenda kumlisha mtu sumu, na tulikuja kuona pia mapicha picha mengi sana. Tulikuja kumuona mtu kama aliyekuwa spika wa bunge na mzungumzaji Job Ndugai ambaye sasa hivi hatupo naye duniani, alikuja kupoteza maisha. Lakini kwa hapo tumemsikia akiwa anatoa unabii mkubwa sana juu ya mtu mmoja anaitwa John Heche ambaye kwa siku hii ya leo hapa Dar es Salaam amekamatwa na jeshi la polisi, na tunafahamu tuhuma mbalimbali ambazo yuko nazo, especially kwa zile ambazo aliambiwa au anatuhumiwa nazo. Kwanza kuna ile ya kuondoka nchini bila ruhusa, kama tulisikia pia ile barua kutoka uhamiaji pia ambayo ilikuwa inazungumzia pia masuala hayo ya yeye kuondoka hapa nchini bila kuwa na passport alivyokuwa anaenda Kenya. Lakini pia kuna issue nyingine pia ambazo zimekuwa zikiibuka sana, kwa mfano kama hizi za mahakamani zimekuwa na mapicha picha mengi. Lakini kuna issue pia kama ambazo zinaendelea sasa hivi hapa kwetu nchini, issue za siasa ambazo zimekuwa issue ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana na kila mmoja akiwa anajaribu kuzungumza kwa njia yake. Lakini kuna mchungaji mmoja pia alisema kama yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, yanayozungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kama ni kweli, basi ipo ya haja ya kila mmoja kuweza kuomba sana ili mambo haya bana hata tarehe 29 pale yaweze kuisha kabisa. Yani tusiwe na mapicha picha, mambo ni mengi. Basi hiyo tarehe 29 basi watu waweze kupiga kura kwa amani na waweze kumaliza, mwisho siku waweze kuondokana nayo. Lakini hizi issue pia za utekaji wa hapa na pale tunaamini kabisa yatafanyiwa kazi na serikali ambayo itaingia madarakani, basi kwa tarehe ile ambayo imewekwa, basi tunaamini kabisa ni shairi kabisa kwamba kila kitu kitaenda kukaa vizuri kabisa. Kwa upande wako wewe, issue ambazo zinaendelea sasa hivi, mapicha picha na mambo ambayo unayaona hapa kwetu nchini, unayonaje? Na maoni yako hapo, lakini usisahau pia kutoa maoni yako hapo chini, tutayasoma pia vizuri pamoja na kuyajibu. Uniambie, je, kwa issue ambazo zinaendelea sasa hivi unafikiri wananchi wana confidence ya kutosha kwenda kupiga kura? Licha ya rais pia amewahakikishia pia wapiga kura wote ulinzi wa kutosha. Niache maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.